Nilivyokuambia, moja kwa moja tumpigie mheshimiwa mbunge ili aongee moja kwa moja na kina mama hawa shida ambazo walikuwa nazo za matatizo ya maji. Asalamu alaikum mheshimiwa mbunge. Salama. Bwana, niko mubashara moja kwa moja na kina mama katika jimbo lako la Nungwi, wana matatizo yao, wana malalamiko yao, na hapa unaonekana live tukiwa maeneo ya nyumbani pako hapa. Labda tuwasikilize tu hawa kina mama, shida gani ama matatizo gani ambayo walikuwa nayo.
Haya, hebu wape mama zangu.
Ongea tu.
Salamu alaikum mheshimiwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo?
Salama kwema.
Kwa mashamoni.
Marhaba, mimi bila shaka unanijua mimi maarufu Bibonge mkweo.
Mama vipi?
Asante baba mkwe. Mimi hakuna lalamiko kubwa linaloniumiza rohoni kama la maji, maana maji ulikuwa unatuhudumia vizuri muda uliopita baba. Lakini sasa tangu waambiwa umeingia katika mambo yetu ya ubunge, basi umetutupa kabisa, hatukuelewi wala hatukusomi.
Ehe. Ehe.
Kila siku hatuna maji, hatuna maji, si hata magari ya maji.
Haya.
Haiwezekani wakati baba tunakutegemea, tumekuchagua ikiwa kama mkubwa wetu mtaani kwetu hapa.
Ehe. Ehe. Haya, sasa mama, hicho unachozungumza ni sahihi na ni uhakika.
Naam. Sawa sawa.
Sawa. Ila maji hapo nyumbani kwangu yalikatwa kutokana na chuki tu za watu binafsi, na nafikiria nyote mnajua, kwa sababu siweki maji kwa ajili ya kuuza, wala hozi ambalo nililolijenga sikujenga hozi lile kwa matumizi yangu mie mwenyewe, lile kwa wanajamii, na wewe mwenyewe shahidi, sawa.
Ehe. Naam. Hujatuambia. Ndio. Sawa sawa. Ehe.
Lakini sasa tuachane hayo, haijafika muda wa kulalamika.
Ehe.
Mimi acha leo nitawapigia simu kwanza wale watu wa maji, wale wanahusika na maji hapo kwanza, waurejeshe mfereji wetu ulipokuwepo mwanzo, kwa sababu maji hayapandi, waje waushughulikie tujue tatizo nini.
Ehe. Ehe. Ndio.
Alafu pili, mshafumue
Sisi sasa hivi tumeufumua. Tumeufumua, umerudi hapa kwenye njia inayokwenda kwako, maana pale kwa Bitatu hayapandi maji. Kwa hiyo tukabidi tukaona dalili maji yanatoka pale juu hayapandi, ikabidi tukaufumua upya kwa masururu. Kwa hiyo uko pale pale ambapo napopajua wewe njia panda kwenda kwako.
Hiyo sawa. Napo bado pia hayatoki, au yanatoka?
Ehe, sasa hivi anatoka tena mengi tu.
Haya, sasa ni natarajia kama mwezi huu unaokuja au kuanzia tarehe 5 6 nitakuwa mimi mwenyewe itakuwa nimeshafika.
Naam. Mwezi wa 7. Naam.
Sawa, itakuwa nimeshafika.
Ndio.
Lakini mbali ya kufika kwangu nitahakikisha kwamba mipira hapo mitaani tuwatengeneza njia kuhakikisha maji hata mpaka kwako juu kule yanafika na kuendea kule kwa Kombo Haji kule, watu wa kule najua wanahangaika nako, tunatengeneza mipango maalum kutengeneza mpira kuwapelekea kule.
Ndio. Ndio.
Lakini mbali ya hivyo, nimeshazungumza na waziri wa maji, tutafanya kikao kikubwa tuna wananchi wote wa jimbo wa kijiji cha Nungwi ili kuhakikishia kwamba tunayapa nguvu maji na tunaondosha huo mgao wa maji, kwa sababu hata kama tutakuwa tunayapata ikawa kwa mgao bado itakuwa hatujafanikiwa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Sasa mimi ninachoomba kuweni na subra, lakini kama kuna changamoto zile za haraka labda tunaweza kufanya labda maji yakapatikana kwa hilo eneo letu, basi niambieni ili niweze kufanya.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini jambo jingine nitawapigia simu wale kila mwalimu apite, hata ule mfereji uliokuwa unatia maji kule hozini kwetu, basi waurekebishe, waurejeshe, uingie, kwa sababu hiyo ndio sehemu kubwa ambayo sisi tulikuwa tunategemea maji ya kijiji cha hapo hadi kwa Tano Kibata, napo ilikuwa wananchi wanapewa maji ile hozi yangu mie mpaka msikitini watu wanakwenda.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa almuradi tufanye yale maji yarudi yaweze kufika.
Mhm.
Sasa hicho na imani nitakifanya. Mimi hozi langu husema si langu mie, hozi la wanakijiji, na ndio matarajio yao makubwa. Sasa wanapokuja kuyakata ndio watu watalalamika kwamba kipindi hichi hawapati maji, lakini mimi na imani siku mbili tatu hizi watakuja watarekebisha matatizo yao.
Asante, tutulie hapo hapo kama kuna mwenzangu mwingine naye akwambie hoja zake, sawa?
Kama kuna tatizo
Labda kina mama mungesema kitu gani ambacho kinawasumbua katika haya maji, kwa sababu hapa naona maji yanatoka.
Naomba wengine waje.
Sasa labda kitu kikubwa ambacho mnahitaji kwamba asikie mbunge wenu, kitu gani ambacho mnahitaji hapa, kwa sababu hatujaelewa. Asogee mtu, asogee.
Vyombo vya habari si mbunge, kwa sababu mbunge alikuwepo na anajua shida zetu, hajawahi kutuuliza.
Sogea huku mama, sogea huku, sogea.
Ilikuwa si shida yetu mbunge, shida yetu hao sawa, ndio waje walitizame tatizo letu nini.
Si mbunge kana si jirani, ilikuwa tunamuomba maji kila siku.
Tatizo letu kubwa maji. Sisi hatuna tatizo lolote ila tatizo letu maji. Maji shida sana. Na mimi hivi sasa hivi nyumbani mwangu na ujuzi sijui maji nikapate wapi, hata nunue pira 5 hazishotoshelezi kwa kutwa. Kwa hiyo napata tabu sana. Nimeamua kufukua mpira wetu sehemu ya zamani. Sasa lolote litalokuwa, naomba sisi tunakinga maji tu, hatutaki jengine lolote. Hata mbunge tunataka tushughulikie maji. Aliagana mbunge kwa kata tutafutia maji, utaratibu wa maji, lakini mpaka muda huu hajatafutia maji. Masumuni yetu nini?
Mbona mama, ngoja ngoja. Mbona mama hapa maji yanatoka? Tatizo kwamba labda hayasambai kufika majumbani pengine ama vipi tatizo?
Hapo ndo tulipokuwa tukachota zamani, lakini wamesambatisha wakaenda nao kule juu. Juu hayafiki. Sasa haya pande tumeangojea toka asubuhi, tumeona sehemu yanatoka maji, lakini na sisi